Alright. Karibuni katika session yetu ya leo. Katika session ya leo ningependa kuwapitisha kuweza kuona jinsi gani unaweza kuingia kwenye Learning Management System ya Chuo cha Mipango. Hii ni Learning Management System ambayo kwenye baadhi ya vyuo vingine inaitwa e-learning system. Kwa hiyo ni jina tu kunaitwa Learning Management System, vyuo vingine wanaita e-learning, lakini yote ni kitu kimoja. Kwa cha kwanza kabisa unatakiwa uwe nacho ni kwamba unatakiwa uwe na linki itakayoitumia kuingia kwenye Learning Management System. Na linki yetu ambayo tunakwenda kuitumia ni lms.irdp.ac.tz kama inavyoonekana hapo. Baada ya kuandika hiyo linki either kwenye simu yako au kwenye kompyuta, utapress enter. Ukipress enter itafunguka, inakuletea sehemu hii hapa ya kuandika username na password. Sasa hapa kuna njia mbili. Njia ya kwanza kuingia kwenye LMS utatumia njia hii ya username na password. Na hii ukiwa kwenye username na password lazima uwe tayari mmetengenezewa. Lakini kwa mfano kwa wanafunzi ambao mwalimu anataka kwamba wanafunzi wake wasome kwenye LMS, atatengeneza username na password atawapatieni. Lakini ikiwa kama anaweza akamwambia moja kwa moja mjiunge moja kwa moja, basi kwa njia ya kujiunga moja kwa moja utatumia njia ya IRDP email hapa. Na hii ni sana sana kwa ajili ya staff, lakini wanafunzi pia wanaweza kuitumia. Changamoto iliyopo ni kwamba unapokuwa umetumia hii njia hapa, kuna baadhi ya taarifa zinazokuwa zina misi ambazo ungekuwa umetengenezewa zingekuwa moja kwa moja zipo. Kwa hiyo itabidi unapoingia sasa kwa kutumia njia hii uende ukaziadi zile taarifa ambazo zinahitajika. Baada ya hapo nikupe mfano kwamba tunaweza kutumia username moja hapo ni hii hapa. Naweza nikaandika kwa mfano BDPPM 25 012345, lakini hapo kwa mwanafunzi ambaye tayari ametengenezewa akaunti atatakiwa kutumia akaunti yake ambayo ametengenezewa na password, na atapewa password ya kuanzia. Kwa mfano kwenye password ya kuanzia hapa ambayo tumeitoa kwa hivi sasa ni 20 mipango, lakini inakuwa na M kubwa 24. 20 mipango 24, lakini ile herufi ya mipango katika mipango ile herufi ya mwanzo M inakuwa ni herufi kubwa. Baada ya hapo utakliki login. Ukikliki login, kinachotokea inakukaribisha, alafu inakuambia tengeneza password mpya, kwamba ile password ambayo tumekupa tayari sisi kila mtu anaifahamu. Kwa inabidi utengeneze password mpya, na hapo kwenye kutengeneza password mpya unaulizwa current password, ndio ile password ambayo ulianza nayo 20 mipango 24. Umeona? Baada ya hapo utaweka password yako mpya unaotaka wewe. Lakini katika kuweka hii password lazima kuwe kuna special character. Lazima kuwe kuna special character. Lazima kuwe kuna special character. Hapo kuna kitu nimekosea. Lazima kuwe kuna special character. Ni muhimu sana kutazama hilo. Kwa baada ya hapo na nimetengeneza password yangu mpya, na click save sasa. Baada ya hapo inaniambia kwamba password niliyokuwa nimeweka tayari imekuwa saved. Na click continue kuendelea na stage zinazofuata. Baada ya kufanya hivi inanikaribisha sasa kama user kuingia kwenye dashboard. Na hapo ukijaribu kuangalia, nikikliki kwenye my courses nakuta sina course yoyote ambayo nimeenroll. Lakini vile vile inanipa option ya kusearch course. Kwa hiyo nikija hapa nitakliki kusearch course fulani. Na ukiwa unatumia simu, muonekano wake utakuwa tofauti kidogo na huu. Kwenye simu utakuwa unaona katika mazingira kama haya. Utakuwa unaona katika mazingira kama haya. Utakuwa unaona hivi. Utaona kuna button hapa tatu, na jinsi inavyoonekana hapa ndio jinsi kwenye simu itakavyokuwa inaonekana. Kwa hiyo hapo utakachotakiwa kufanya, utakliki kwenye zile button tatu pale juu, alafu na unachagua kitu unachotaka kwenda kukifuata. Either unaenda kufuata my courses au naenda kusearch. Unaona, naenda kwenye kusearch. Kwa mfano nitachukulia mfano kozi ambayo tunaitoa kwa sasa hivi ambayo ni imedhaminiwa na UNESCO, kozi ya Comprehensive Sexuality Education CSE. Kwa hiyo na search kama UNESCO ndo imekuwa ndo kama rahisi kusearch hivyo. Nikisearch hapo italetea ile kozi. Baada ya kuletea ile kozi nitakliki kwenye kozi husika. Unaona hapa kuna kikufuli. Hiki kikufuli maana yake kwamba hii ni kozi ambayo inabidi uwe na enrollment key ili uweze kuingia. Na the good thing ni kwamba enrollment key tumeshaisave hapa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuicopy tu ile enrollment key, alafu then unakuja kuikliki hapa kwenye ile jina lake, Comprehensive Sexuality Education, unakliki pale. Ukikliki inakuambia kama mwanafunzi unatakiwa ufanye self enrollment as a student, unaingiza ile enrollment key. Na hapa ndo tunatakiwa kucopy na kupaste ile key, au wakati mwingine unaweza kuiandika. Baada ya kuiandika una click enroll me. Kwa una click hapa enroll me. Baada ya kuclick enroll me itakupeleka sasa kwenye ile kozi husika. Umeona kama ambavyo inaweza kunionyesha hapo. Sasa hapa tumetumia hii njia ya kutumia username na password. Sasa na log out ili kuweza kuonyesha njia nyingine ya kutumia email. Alright. Sasa naenda kuonyesha sasa njia ya kutumia kulog in kwenye LMS kwa kutumia email, na ukijaribu kuangalia link ni ile ile lms.irdp.ac.tz, ukifungua inakuleta hapa, then unaamua uchague sasa unataka kulog in kwa njia gani. Kwa kuwa tulikuwa tumeshaonyeshana mwanzo kwenye njia ya kutumia username na password, sasa hivi tunaenda kuonyeshana jinsi ya kutumia email. Kwa hiyo nitaklik hapa kwenye email. Kwa nikiklik kwenye email itaenda kunifungulia zile email ambazo zipo. Umeona, naambia nitumie account nyingine. Baada hapa nitaandika ile email ya yule mwanafunzi BD PPM student hii hapa. Then baada hapo una click next. Umeona? Account delete. Okay, sorry. Use another account. Kuna tano hapa. Na click next. Baada hapo inanikaribisha, hi Mgambo, welcome. Email yako ni hiyo, unataka kuingiza password. Kwa hiyo unajua password, unajua password yako. Kwa hiyo password yangu naingiza pale. Naingiza password yangu, then baada hapo na click next. Lakini kwa mwanafunzi ambaye tayari ana account na anatumia simu, yeye atakachokifanya atachagua email gani anataka kuitumia kama pale mwanzo. Baada ya hapo ataendelea kuingia kama kawaida, kwa sababu tayari ile email iko kwenye simu. Na hapa ile email ilikuwa haipo kwenye kompyuta, ndio maana inabidi nitumie njia hii. Kwa na click next hapa. Okay. Inaonekana kuna kama nitakuwa nimesahau password, I don't know. Okay. Kwa hiyo baada ya kuingiza password yangu itaniletea kama hivi, lakini wakati huo hii haitakuletea hivi, maana hii email ni tengeneza ambayo sijaifungua kabisa, ndio maana inaniletea maswali maswali kama haya. Lakini kama ulishai kuingia kwenye email yako, vitu kama hivi huwezi kukutana navyo. Hivi vinakuletea tu kwa mtu ambaye ameingia kwa mara ya kwanza. Baada ya kukliki nimeelewa, itanileta sasa kwenye LMS moja kwa moja. Inanileta kwenye LMS, inaniuliza sasa, je, ni linki unataka kutumia email yako hii ku login kwenye LMS? Ndio nachotaka kukifanya. Na click continue. Baada hapo itanipeleka sasa kwenye LMS moja kwa moja. Itaniambia unataka kutumia akaunti hii hapa kuingia kwenye LMS. Je, uendelee? Nasema ndio. Continue. Kwa hiyo hapa kilichofanyika ni LMS imetuma sasa email. Imetuma email kwenda kwenye ile account ambayo nimeingiza hapa, au kwenye ile email ambayo Ile email address ambayo nimeingiza hapa. Baada ya hapo nikija sasa kwenye Gmail hapa, kwenye ile account husika sasa ile ya mwanafunzi, itaniletea email kutoka kule kwenye LMS. Umeona? Kwanza kabisa ile email ya kwanza ilikuwa imetumwa ni ile email ya kunikaribisha kwenye kozi. Umeona? Lakini pamoja na hayo imenipa pia email ya kunikaribisha sasa kuingia kwenye LMS, kwamba nimelinki email yangu hii kuweza kuingia kwenye LMS. Na baada ya hapo nataka kuclick hapa kuconfirm. Kwa hiyo nitaklik hii link hapa kuconfirm kwamba nataka kutumia email hii kuingia kwenye LMS. Baada ya hapo na click hapo. Kwa hiyo inaniambia sasa thank you Mgambo Mgambo, your registration has been confirmed. Kwa sasa baada ya hapo nataka sasa ni log in ili niweze kuingia kwenye LMS. Kwa hiyo nitaklik login. Kwa nikiklik login inaleta pale mwanzo, na hapa sasa sitaki ku login tena kwa kutumia username na password. Hapana. Hapa natakiwa kutumia njia ile ile ambayo nilitumia kuomba kuingia kwenye LMS. Kwa hiyo maana yake hapa natakiwa kuingia kwa kutumia njia ya IRDP email. Kwa nikiingia kwa njia ya IRDP email, umeona inaingia moja kwa moja. Iniulizi tena username na password kwa sababu tayari username na password ipo kwenye email yangu. Kwa hiyo inaleta kule kule. Nakumbuka hii ni kozi ambayo nilikuwa nimeshaichagua mwanzo. Nikija kwenye my courses naikuta. Kama umejoin kozi nyingine, hata kama una 2, 3, 4, 5 hata 10, utu zote utaziona zinaapia hapa. Umeona eh? Kwa hiyo nikija nataka kozi nyingine naweza nika search kozi nyingine. Kuna kozi nyingi sana zipo. Unaweza ukasearch kwa jinsi ambavyo mwalimu amekuelekeza, utasearch utaingia. Na utapewa pia kodi ya kuweza kufanya enrollment. Lakini hapa kwenye my courses ndio unapata karibu kila kitu. Lakini pia nakumbuka niliwaelekeza kwamba ukitumia njia ya kulog in kama account haijatengenezwa, kutakuwa kuna changamoto. Kuna baadhi ya taarifa zinakuwa zina misi ambazo unatakiwa uziadi. Kwa hiyo hapo ukitaka kufanya hivyo, kuziadi taarifa zako, utakuja kwenye profile yako huku kulia kabisa, utakliki, utaenda kwenye profile. Baada ya kwenda kwenye profile, utaangalia sasa vitu ambavyo unakutana navyo hapa. Umeona? Kuna taarifa zako nyingi, we ni nani gani. Kwa hiyo by default labda inawezekana kaonekana hapo uko male, wakati wewe sio male, labda ni female. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utaingia kwenye edit profile. Baada ya kuingia kwenye edit profile, utabadilisha zile taarifa sasa ambazo zinakuwa hazikuhusu direct. Kwa hiyo unatakiwa uzibadilishe. Kwa mfano ukija hapa kwenye options, unatakiwa uadi zile ID number yako. Kwa hiyo hapa haijawekwa. Kwa hiyo hapa unatakiwa uweke IRDP BD PPM 25 0 1 2 3 4 5. Kwa hii ndo registration number yako. Hapo mwanzo ilikuwa haipo, kwa hiyo tunaiadi hapa. Na kingine ni kwenye upande wa hizi other field. Kama wewe ni mwanamke utaenda kwenye female, kama ni mwanaume itabakia pale pale. Baada hapo kuna issue ya namba ya simu. Umeona, unaweza ukachagua kuweka labda 0657 646465, umeona, au namba nyingine yote kutokana na namba yako ulionayo ambayo inapatikana. Baada hapo na kliki update profile. Kwa utaklik update profile, zile taarifa zako zinakuwa zipo. Unaweza ukawa huzioni hapa, lakini tayari zipo kwa sababu zimeshakuwa saved. Kwa hiyo changes zimekuwa saved. Kwa mpaka kufikia hapo itakuwa tumeonyeshana vizuri kabisa yale ambayo tunataka kuyaonyeshana, jinsi ya kuingia kwenye mfumo wa LMS ambako umeona kuna njia mbili za kuingia, njia ya kutumia username na password, na vile vile kuonyeshana njia kwa kutumia email. Naamini kwa maelekezo haya kila mtu anaweza kayafuata vizuri na kuweza kuona jinsi gani ya kuingia kwenye mfumo wake. Asanteni sana, panapo majaliwa tukutane kwenye sessions zijazo.